Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, basi nipende kabisa kukualika tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tumeendelea kujifunza mambo mengi. Na leo mpenzi mtazamaji, napenda tena nikualike mpendwa wangu na msikilizaji wangu, tunapoenda kuona somo hili ambalo litakuwa mbaraka kwako, na ninaamini kwamba Mungu ataweza kukutoa mahali fulani na kuelekea mahali fulani. Basi kabla hatujaanza, nipende tu kusema kwamba somo la leo tunaenda kuona kwamba shetani sasa amejionyesha wazi katika kanisa la Wasabato. Somo ndio litaenda kusema hivyo. Shetani sasa amejionyesha wazi ndani ya kanisa la Wasabato. Nakumbuka ninaposema shetani amejionyesha wazi ndani ya kanisa la Wasabato, sina maana kwamba Sabato haipo. Nataka niondoe kwanza tafsiri potofu, maana wengi wanafikiri kwamba ukisema hayo maneno unamaanisha Sabato haipo au watu waache kusali siku ya Sabato. Hapana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kabla hatujaenda mbele zaidi, lazima ujue kwamba kusema shetani amejidhihirisha wazi haina maana kwamba Sabato haipo, haina maana kwamba usitunze Sabato siku ya saba Jumamosi. Hapana. Mambo haya tunaenda kuyaweka wazi na leo utaenda kuyaona. Basi nipende kukaribisha, kama una nafasi tuweze kupata ombi, tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi Bwana tokea Sabato imeanza kuingia na masaa haya Bwana, tunapoenda kujifunza tena neno lako hili, tunaomba Bwana ulinzi wako ukawe pamoja nasi. Tusamee, turehemu pale ambapo tumetenda kinyume na mapenzi yako. Naam, hata uasi ambao unaendelea sasa ndani ya kanisa. Oh Bwana, tunaomba utusaidie, turehemu, tukinge na mambo haya ili tukaweze kutoa ibada njema mbele zako Baba yetu. Naamini kwamba utakuwa pamoja na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, sote utatuongoza, kwani tumeomba tukiamini kuwa utatenda, sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende tu kusema kwamba wengi wanafikiri tunapozungumzia masuala ya uasi au shetani kujidhihirisha ndani ya kanisa, wanafikiri kwamba hatupendi watu wamjue Mungu au tunawatoa watu kwenye kumjua Mungu. Hapana, niondoe tu mawazo potofu hayo kwamba uasi haujaanza leo. Uasi ulianza tokea kipindi hicho, na kama uasi ulianza tokea mbinguni ambapo Lucifer huyu ambaye alikuwa ni malaika mkuu, malaika huyu Lucifer, Lucifer aliasi mbinguni na mwisho wa siku mpaka akatupwa. Hii inaonyesha kwamba mpaka anatupwa anakuwa shetani. Tunaona kwamba huo wote ni uasi, lakini uasi haujaishia hapo. Shetani alipokuja aliendeleza ajenda yake ya uasi. Kwa hiyo uasi umekuwepo. Na sasa swali, je, uasi usikemewe? Je, makosa yasikemewe? Hapana. Ndio maana tumekuwa tukisoma kwa muda mrefu sana kitabu cha Isaya 58. Na wengi tumekuwa tukiwaambia kwamba je, hili fungu kwani lilikosewa? Hapana. Isaya 58 anasema kabisa kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Maana yake nini? Kwa hiyo uasi ulihubiriwa, uasi ulikemewa. Leo ni akina nani hawa ambao hawataki kukemewa? Na leo tutaenda kuona kwamba hawa wote ni majasusi au hawa wote ni walioingizwa na shetani kuweza kuondoa ukweli. Lakini kitabu cha Ezekieli 12, Biblia yangu inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi. Nyumba ni nini? Kanisa, mpenzi mtazamaji. Anaendelea kusema, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni.
Kwa hiyo hawa watu sio kwamba wameanza leo, walianza toka kipindi hicho, walikuwa wanaasi. Tena anasema wala masikio ya kusikia ila hawasikii, wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Umeona? Kwa hiyo haya yote yalikuwepo toka kipindi hicho. Anasema kwa maana ni nyumba iliyoasi. Umeona mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo uasi haujaanza leo. Sikiliza. Na leo tutaenda kuona tu, tutaenda kuyapitia haya mambo. Ezekieli 16 mstari wa kwanza pia anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yerusalemu nilikwambia ni kanisa la Mungu hili, ni watu wa Mungu hawa ambao wanazungumziwa hapa. Na leo tutaenda kuona kwamba tukitoa Yerusalemu ya zamani, leo tutaweka wasabato wa leo. Kwa hiyo naweza nikaisoma kwa namna ya pekee kwamba neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wajulishe wasabato machukizo yao. Na mimi leo nipo kwa ajili ya kuwajulisha wasabato machukizo yao. Nipo kwa ajili ya kuwajulisha viongozi wa kisabato machukizo yao. Na mpenzi mtazamaji, sitaogopa nyuso zenu. Biblia iko wazi, sitaogopa kwa neema ya Kristo nyuso zenu, kwa sababu neno la Mungu ndio kiongozi na mwenye mamlaka ni Mungu peke yake. Hamna mwanadamu mwenye mamlaka zaidi ya Mungu. Sikiliza Ezekieli 7, tulikwisha kuangalia haya yote, lakini yote haya nitayasoma tu kwa sababu kuna nafsi moja inataka kuokolewa, kuna roho moja inataka kuokolewa. Lazima haya yote tuyaone. Unaona Ezekieli, twende Ezekieli 2. Ezekieli 2 anasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho yangu ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ya kina nani leo? Ni wasabato leo. Mwanadamu, nakutuma kwa wasabato. Sikiliza, ufanye nini? Anasema kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu. Naam, hata hivi leo walikosa tokea viongozi wale waliopita na mpaka viongozi waliofuata mkumbo, na wenyewe wamezidi kuasi. Leo tutaenda kuona hayo mambo. Sikiliza. Fungu la 4 anasema, na wana hao wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Sikiliza, anasema hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Umeona mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo Mungu anapomtuma mtu asiogope nyuso zao, asiogope watamtendea nini, asiogope kwa sababu aliyemtuma ndiye mwenye mamlaka zote. Sikiliza, neno la Mungu linaendelea kusema fungu la 6, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Utafanya nini? Fungu la 7, nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Mwanadamu utaenda kuambia wasabato duniani kote, wasabato Tanzania, wasabato Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na kuendelea. Wasabato utaenda kuambia kwamba watasikia au hawataki kusikia, kwa sababu wanaasi sana. Basi mpenzi mtazamaji, leo nitaenda tu kukwambia kwamba mpenzi mtazamaji, tumekwisha kusoma katika vitabu vingi sana kuhusiana na haya mambo na jinsi yatakavyokuja, na nilikuonyesha kipindi fulani kuhusiana na njozi ambayo Nabii Ellen G. White alionyeshwa na kuonyeshwa kwamba dunia wakati tunakoelekea tunaona kabisa kwamba njozi ambayo Nabii Ellen G. White aliona, akaonyeshwa kabisa ni namna gani shetani amepanga Kuliangusha kanisa la Wasabato tokea muda. Na hii njozi iliwekwa kabisa, lakini leo wengi ni vipofu, na leo tutaenda kuangalia kwamba wengi leo ni vipofu, na tunaongozwa na majasusi, tunaongozwa na maadui, tunaongozwa na wafuasi wa shetani. Kimsingi leo wengi wanaongozwa na shetani kupitia wanadamu. Sikiliza. Njozi hii ambayo nabii aliitoa, alieleza maneno yafuatayo, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ambayo aliyasema nitarudia kwa sababu yana umuhimu mkubwa mno katika swala la wokovu. Sikiliza. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 472 aya ya pili, anasema, alisema mdanganyifu mkuu huyo, lazima tuwachunge sana wale wanaowaita na kuwavuta watu kwa sabato ya Yehova. Watawaongoza wengi waweze kuona umuhimu wa sheria ya Mungu, na kwa nuru hiyo inayoifunua sabato ya kweli inafunua pia huduma ya Kristo ya patakatifu mbinguni, na kuonyesha kuwa kazi ya mwisho ya wokovu wa mwanadamu inasonga mbele. Shikilieni mawazo ya watu gizani hadi kazi imalizike. Sikiliza, na tutawaletea mambo ya dunia na kanisa tunayachanganya pamoja. Hapo mpenzi mtazamaji, hii njozi nabii alionyeshwa kwamba mambo ya dunia yataletwa kanisani. Sasa unapoyasema, kwa nini watu wanachukia? Na hatutaogopa, tutayatoa hata kama watachukia, lakini tunaamini kuna roho moja inaenda kuongolewa. Kuna roho moja itaenda kumfahamu Kristo. Kuna roho moja itasimama imara kuonyesha msimamo kwamba nipo katika kweli, ijapokuwa kuna uasi, nipo katika kweli. Sikiliza, mambo ya duniani shetani aliyasema tokea mwanzo, tutayaleta, tutayachanganya na mambo ya kanisa. Sasa leo nitaenda kuonyesha kwamba hiki chama ambacho tumeendelea kukipigia kelele, chama ambacho wanakiita cha watafuta njia, na kimsingi hii ni ajenda mbovu sana ya shetani. Maana unaposema chama cha watafuta njia, kila siku wanaimba kwamba tu watafuta njia shujaa. Kila siku wao wanatafuta njia, hawapishani na wale Waislamu ambao kila siku huwa wanaenda wanasema tuonyeshe njia, wakiimba kuonyeshwa njia kila siku. Utakumbuka ambao tumekwisha kujifunza huko nyuma kwamba huwa wanaenda wanaita kila siku, wanaomba njia. Kwa hiyo utagundua kwamba hawa na wenyewe wanaambiwa tu kila siku kwamba tunatafuta njia, tunatafuta njia. Njia gani hii? Wakati Yesu Kristo amekwisha kueleza kabisa katika Yohana 14:6, Yesu ameeleza kabisa yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa kama Yesu ndiyo njia na kweli na uzima, njia gani ambayo hii wanaitafuta? Hawa watafuta njia. Leo utaenda kuijua njia wanaoitafuta ni njia ya upotevuni ambayo ndio wengi wanapita huko. Katika kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7:13 na 14 utagundua kabisa kwamba kuna njia hapa, njia pana. Mathayo 7:13, njia pana inayopita upotevuni. Hawa watu ndio wanapita huko. Kwa namna gani? Hebu wasikie, waone kwanza, alafu tuone hii njia wanayoitafuta ni ipi.
Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikishiriki katika shughuli kadhaa zinazoandaliwa na madhehebu mbalimbali ya dini, lakini kwa bahati mbaya sikuwa nimepata nafasi kujumuika na Wasabato, ndugu zangu wa Kisabato. Na leo ni heshima kubwa kwangu kuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilikuwa nikiwiwa kukutana nanyi, lakini kwa bahati hakukutokea shughuli kubwa ya kukutana nanyi. Lakini kwa baraka za Mungu leo nimepata fursa hii adhimu kukutana nanyi tena kwenye siku takatifu ya Sabato.
Kwa ajili ya tukio hili muhimu la kihistoria katika kanisa la Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Na hii ni baraka na neema ya pekee kabisa kwangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa niliyopata wakati naingia. Nimewakuta vijana wangu wapiga gwaride vizuri, wakanivisha skafu. Nikasema mpaka kanisani kuna gwaride kumbe. Lakini ni vijana waliotengenezwa na wamewiva.
Mtazamaji, hicho ambacho nakiona na kinachoendelea hapo mbele, hiki ndicho tunaambiwa kwamba hawa ndio wanaitafuta njia, hawa ndio wanaonyesha barabara ya kwenda mbinguni. Hiki kitu wapendwa, ni uongo wa kutisha, ni njia ambayo ni pana na inaelekea upotevuni, na wengi wanapenda kuwasikiliza, na kwa sababu miziki hii inaamsha akili, inasisimua mwili, na ndio maana ukisikiliza, yani kidogo tu unatekewa. Unaweza ukaisikiliza kana kwamba unataka kujua, lakini kimsingi usipokuwa imara unatekewa kabisa, kwa sababu ni miziki inaharibu. Kumbuka masomo ya nyuma nilikwambia kwamba shetani anajua ni mahali gani anaweza kukushika. Akikushika tu kwenye mziki, Mungu hayumo kichwani. Nakumbuka katika mambo ambayo tulijifunza katika kipindi cha kuangalia masuala ya sanamu ya mnyama katika kipindi cha Danieli, nilikuonyesha kwamba kabla ya kuabudu yule sanamu ambao Nebukadreza alisimamisha, tunaona kwamba waliletewa mziki, ngoma zilipigwa, na Nebukadreza akasema kabisa mtu yeyote ambaye hataamka kucheza, kuisujudia sanamu, maana yake huyo atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Sikiliza mpenzi mtazamaji, haya mambo yanaenda kujirudia kama yalivyo, yalikwisha kutabiriwa, yalikwisha kuonyeshwa, na leo mpenzi mtazamaji nitaenda kukuonyesha. Tamalizia hii haya ili niweze kukuonyesha kwamba wapi tumefikia na sanamu ya mnyama ambayo inaenda kusimamishwa ni kitu gani leo. Nimekwisha kukuambia habari za muungano wa makanisa. Viongozi wa dini leo wanaungana na makanisa mengine. Leo viongozi wa dini wameungana kabisa na dunia, lakini hawajui wanachoenda kukisimamisha ni nini. Ni Yesu kusulubiwa tena, Yesu kukataliwa tena kupitia amri zinazokanyagwa ambazo amekwisha kuzitoa. Amri ya Jumapili ambayo inaenda kutangazwa sio muda mrefu, tunaona kwamba watashiriki hawa wote ambao wamekataa kuisikia sauti ya Bwana. Sikiliza, anaendelea kusema katika njozi ambayo tumekwisha kuangalia, anaendelea kusema, tuangalie hii njozi ambayo nabii amekwisha kuizungumzia. Anasema ukurasa wa huo huo 472 aya 4, anasema nitawatumia wachungaji mashuhuri wenye mvuto ili waupindue mvuto wa wasikilizaji wao, ili kuwatoa kwenye amri za Mungu. Sikiliza, mahali ambapo maandiko matakatifu yanaikili sheria kamili ya uhuru itaonyeshwa kama ni nira ya utumwa. Watu wanayapokea maelezo ya maandiko matakatifu yanayotafsiriwa na wachungaji wao, na huwa hawasomi ili kuchunguza wenyewe. Kwa hiyo, kwa kuwatumia wachungaji nitawatawala watu kama nipendavyo. Umeona mpenzi mtazamaji, leo nitaenda kuonyesha sasa kwamba wachungaji hawa ambao wanaona haya mambo, miziki hiyo ya ajabu, ngoma hizo za ajabu ambazo zinalia ndani ya kanisa leo, viongozi hawa ambao wanaona, hebu nikuonyeshe yaliyokuwa yanaendelea Nigeria, na yameendelea katika nchi nyingi na nyingine nimekuonyesha. Yasikilize hapo alafu uone kwamba nini kinaendelea.
What are you doing?
I am dancing. Come on, money, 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 come on, money.
Money, what are you doing, sir?
I am dancing.
Oh yeah, enemy yo, enemy yo.
Hallelujah. To the left. Korana mana senepelani. To the left. Oh, hallelujah. To the left.
Sou vencedor, sabe por quê? Porque todos juntos nós somos imortais! Desbrava Viking!
Baada ya kusikiliza utagundua kwamba baada ya yote haya kuyaona, lakini bado kuna viongozi wanayasapoti. Na nitaanza kwanza na rais ambaye anajiita rais wa General Conference. Na wengi wapenzi watazamaji wanaogopa kwa sababu wanahofia, nilikwambia vyeo vyao, wanahofia pesa, paycheck, watapoteza pesa. Na kwa sababu sasa wanaogopa hawatayasema haya. Lakini mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, sio hapa. Hapa uovu wote utawekwa wazi. Uchague mwenyewe njia aidha kuokolewa au kupotea. Mpenzi mtazamaji, uwe upande wa kulia au uwe upande wa kushoto kupotea. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Ted Wilson ni rais ambaye ndiye rais wa General Conference. Lakini kama unavyomuona kwenye picha hapo, yeye mwenyewe kavaa masale hayo ya wanaowaita watafuta njia. Utaweza kuona kwamba anasapoti hivi vitu, lakini yeye mwenyewe utagundua kwamba anasapoti hiki kitu, na haya anayaona anafurahia. Mpenzi mtazamaji, leo nataka nikwambie hawa viongozi wanakupoteza. Ikiwa kama hawatabadilika, sio maneno yangu, ikiwa kama hawatajisalimisha kwa Kristo, mpenzi mtazamaji, matokeo yake sio mazuri. Na wengi sasa ukisema hivyo wanasema oh, usimhukumu, sijui mtu usimu. Naomba nisome ili andiko ili tuweze kutoa hoja hiyo ambayo watu wanafikiri tunawahukumu watu. Mtu ukimwambia tu habari kwamba huu ni uasi, kiongozi mkubwa anaona uasi unaendelea, alafu hata hawa watu hawapigwi marufuku, hawa watu hamna hatua zozote zinachukuliwa. Juzi nilikuonyesha kanisa ambalo tunaona mchungaji yule alokuja Tanzania hapa kabisa kwenye mahubiri ya net event, lakini nikakwambia, lakini wengi wakayachukulia kama uongo, lakini wenye akili wanazidi kuamka, na sasa wenye hekima tu ndo watakaoamka. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hatuhukumu. Biblia imekwisha kutoa maelekezo katika Yohana, kitabu cha Yohana 3. Yohana 3 mstari ule ni wa 19. Hebu tuone kwamba hivi tunawahukumu au hukumu tayari imekwisha kuwekwa. Ngoja tusome kabisa hapo ili tuondoe utata na wale ambao wana mashaka. Anasema fungu la 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Fungu la 20, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. 21, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Wapenzi watazamaji, tunakuja na hii kweli hadharani, hatujajificha kwenye chumba fulani. Haya tunayoonyesha ni maovu yanaonekana wazi. Kwa hiyo hatujajificha kwamba labda tunaogopa. Hapana, ukweli lazima utakuwa ukweli tu. Haya yote unayoona watoto wanacheza magwaride, na nimeshangaa sana, naona watoto wanacheza uchi, lakini mzazi bado amepigwa upofu, anaona kwamba hicho ni chama kizuri cha kumpeleka mtoto wake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, mzazi unayenisikiliza, kama utapeleka mtoto wako huko kwenye hivyo vyama, umemuuza kwa shetani. Hilo sitakudanganya, umemuuza kwa shetani, na Mungu atakudai siku ya mwisho kwamba liko wapi lile kundi nililokupatia. Hapo ndipo utajua kwamba kumbe ulikuwa unadanganywa. Na wengi wamewasifia sana hawa viongozi, kwamba oh, mbona uwasifii sijui. Hatuna muda wa kusifia uovu, mpenzi mtazamaji, dakika ya mwisho lazima tukuonyeshe uasi huu na watu waweze kuokolewa. Usipeleke mtoto wako kwenye vyama vya kipagani, vyama vya kijasusi. Ni vyama vya kijasusi. Angalia wameshika mapanga, eh? Eti mapanga wameshika. Na Biblia inatuambia upanga ni neno la Mungu, lakini wao wameshika mapanga. Mapanga. Sasa unajiuliza kwamba hawa mapanga haya wanayapeleka wapi? Mpenzi mtazamaji, hawa nitakuonyesha leo ndo wanaoenda kuwatesa watu wa Mungu.
Na mpenzi mtazamaji, wengi hawajui wale watakaotusaliti, wale watakaosaliti watu wa Mungu, wale watakao ni wale wale ambao walidai wanasafiri pamoja nao. Na adui mbaya, mpenzi mtazamaji, nilikwisha kuambia Yesu alisema katika Mathayo 10, usisahau, ukianzia mstari wa 34, 36 pale 37, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hawa watu, mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie, utakuja ukumbuke haya maneno. Hawa ndio wanaoenda kuwasaliti waaminifu wa kweli. Usiwaone tu wanafundishwa hivyo. Haya mafundisho yanawaharibu akili vijana, yanawapatia akili mbaya sana ya kuja kuwafanya kuwachukia wale washika kweli. Mzazi unayepeleka huko mtoto umempoteza. Sitahitaji lugha nyingine ya kukueleza, ila lugha fupi ni kwamba umepoteza mtoto. Muondoe kwenye vyama vya kipagani, muondoe kwenye vyama vya kijasusi ambavyo havitamuokoa mtoto wako. Na haya nilikwisha kuyaelekeza tokea mwanzo, nikakuonyesha kwamba haya yote yametokea ni kwa sababu ya elimu gani ambayo umekusudia kumpatia mtoto wako. Haya yote yameshawekwa kichwani mwa watoto, wanaenda kupata elimu. Lakini leo nitakuonyesha kwamba hiyo elimu inaenda kumpoteza mtoto wako. Na tuna miaka michache tu tufunge historia ya ulimwengu huu, lakini wengi hawajui, wanang'ang'ana wanang'ang'ana kwamba wakapate sifa, vyeo. Lakini nataka nikwambie, wanapong'ang'ana watakuja kushangaa wamekwisha kuchelewa. Kitabu hiki ni cha Pambano Kuu. Naomba twende kitabu cha Pambano Kuu niweze kukuonyesha kwamba wanapoenda kutafuta hayo mambo watajikuta wamechelewa. Kitabu cha Pambano Kuu, unachokiona hapo ukurasa wa 338 aya ya pili, anasema Kristo anasema kwamba kutaendelea kuwepo kutokuamini kule kule kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, kama vile watu wa siku za Nuhu wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sikiliza, wakati watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu wanapoungana na ulimwengu wakiishi kama walimwengu. Wakati watu wa Mungu wanaojidai watu wa Mungu wanapiga magwaride kama ulimwengu. Hayo magwaride ni ya wapi? Ni ya ulimwenguni. Unapoona watu wa Mungu na wenyewe wanapiga, wakati watu wanaojidai ni wa Mungu wakiishi kama ulimwengu, wakivaa vinguo vifupi. Na mpenzi mtazamaji, hamna standard kweli ya mavazi ya hawa vijana, ni mavazi ya hovyo. Hebu yaone hapo, eh? We mzazi unapeleka mtoto wako akavae hivyo, mzazi utakuwa umeharibiwa akili vya kutosha kiasi kwamba usijue, usione huu ni uovu. Mzazi, tafakari. Nakupa muda wa kutafakari. Tafakari hata sekunde mbili. Unampeleka mtoto wako kweli akavae hivyo? Maana wengine wanasema oh, hizo picha zimeeditiwa, au wanapiga kwata hapo, wameeditiwa hao. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anaendelea kusema wakati watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu wanapoungana na ulimwengu, wakiishi kama walimwengu wanavyoishi na kujiunga nao katika anasa zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa. Wakati upagani wa ulimwengu unapokuwa upagani wa kanisa, wakati mavazi mafupi ya ulimwengu yanapokuwa mavazi ya kanisa. Sikiliza, wakati mavazi ya hata jinsia nilikuonyesha siku ile, mavazi ya kike leo wanavaa wachungaji na watu wanafurahia. Yaani watu hata wafikiri, mpenzi mtazamaji, Biblia iko wazi kabisa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kweli watu, mpenzi mtazamaji, leo nitakwambia kwa nini haya maarifa yamekosekana. Ni kwa sababu hawakujua mbinu ambayo adui anaitumia kuwapoteza. Na hapo tukishindwa kujua, Maana yake hatutaweza kujua uongo wa adui. Usipojua adui anatumia mbinu gani, hutamshinda adui. Wengi wamepeleka watoto wao huko kwenye elimu za kidunia. Kama nilivyokuambia, watoto nilivyokuonyesha, nimekuwa nikikuonyesha sana na nitaendelea kukuonyesha, maana najua kuna roho moja itaongolewa kutoka kwenye upagani huu. Watoto wameenda kuharibiwa akili wakicheza miziki ya kidunia. Mzazi amekaa nyumbani, ana mwanangu yuko huko anasoma. Nataka nikwambie, umepoteza, umemuuza mtoto kwa shetani. Umemuuza mtoto kwa shetani. Sina lugha nyingine ya kukwambia mpenzi mtazamaji, umeuza mtoto kwa shetani. Mtoto anaenda anacheza hovyo, mzazi anarudi anashangilia. Mtoto anakuja tu kwa upole kana kwamba alikuwa ameenda kupokea elimu ya kumuokoa, kumbe ni elimu ya kumpoteza, mpenzi mtazamaji. Na siku utajua matokeo yake utakavyoona kazi kuja kuirudisha tabia. Sikiliza, anaendelea kusema nini hapa anapozungumzia habari za anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia na wote wakitarajia mbeleni miaka mingi ya mafanikio ya ulimwengu, ndipo kwa ghafla kama radi wakavyo kutoka mbinguni, njozi zao angavu na matumaini potovu vitafikia mwisho. Wakati kijana anaenda nitakuja nisome hiyo nukuu na ndo nitafunga nayo. Wakati kijana anaenda kutafuta umaarufu, mzazi ndo anasema mwanangu soma sana, soma sana mwanangu, uje kutusaidia. Wakati mzazi anapoteza gharama, mtoto kwenda kuharibiwa. Wakati mtoto anaenda kutafuta umaarufu wa duniani, nataka nikwambie Yesu atakuja kama mwivi kwa hawa watu ambao hawakujua muda wa kujiriwa kwao, ambao hawakujua ni miaka michache tu imebaki, ambao hawakujua papa na utawala zote tawala za kidunia zimekwisha kufunga mambo pamoja, ambao hawakujua kwamba mpaka sasa hivi uhuru wa dhamiri unaenda kuzimishwa, ambao hawajui mpaka nchi hizi za Afrika Mashariki sasa hivi zinaanza kufungia dini mbalimbali, usajili sijui na nini, wakati ugonjwa, magonjwa yanatokea. Leo sitazungumzia magonjwa, lakini nagusia tu nisiutaje jina maana wanaondoa hivi vitu sasa, lakini unajua magonjwa haya wanayoyaleta, sikiliza, lakini bado viongozi wamelala kana kwamba hawaoni kinachoendelea. Mahubiri yanayotolewa ya hawa viongozi ni mahubiri laini, mahubiri ambayo hayamshi, mahubiri ambayo hata mtoto mdogo hawezi kuamka, mahubiri yanayowafanya watu walale katika usingizi wa kutokujua hata muda umekwisha. Wengi hawaamki kwa sababu gani? Hawajui muda. Kwa hiyo wamelala, wanajua kwamba bado miaka 50 ijayo utakuwa, huenda ukawa rais, huenda ukawa daktari. Wamewekewa picha mbele ambapo hawajui kwamba bado miaka michache historia ya ulimwengu huu inaenda kufungwa. Sikiliza njozi ambayo nabii aliendelea kuitaja. Leo tutaenda kuirudia tu kwa namna ya pekee, ili huenda mpenzi mtazamaji, huenda ukaelewa. Sikiliza. Katika hiyo Testimony to Ministers ukurasa wa 473 aya ya pili anasema, lakini kabla hatujachukua hatua kali hizo, lazima tutumie hekima ya juu kuwadanganya na kuwanasa wale wanaoitunza sabato ya kweli. Sikiliza, tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo ikiwa tutawaletea mambo ya kidunia. Tamaa na majivuno, mambo ya kidunia. Hebu angalia watoto wanavyoimba. Yaani hautofautiani wimbo wa Diamond na wimbo wa mcha Mungu anayejiita mcha Mungu. Miziki ya kidunia ndio inaimbwa kanisani. Ona watoto wanadansi mpaka aibu. Hebu waangalie kwanza, waangalie, maana wengi wanafikiri hao ni Wasabato. Hao unaona ni Waadventista wa Sabato kwa jina.
Wanadansi michezo kama hiyo, alafu bado mtu anakuambia kwamba nyamaza kimya, shh, usiseme shh. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie Ezekieli 16 inaniambia kabisa mwanadamu uwajulishe Wasabato maovu yao, na mimi kwa neema ya Kristo nitawajulisha Wasabato maovu yao. Viongozi hawa maovu yao. Mpenzi mtazamaji, inasikitisha sana. Sikiliza, nimalizie nukuu kwanza. Anasema watajidhania wenyewe wako salama kwa sababu wanaamini ukweli, kwa kuzama katika tamaa ya uchu wa chakula na misisimuko vitawachanganya ili wasiweze kupambanua na kuharibu uchaguzi mzuri, na ndipo wengi tutawasababisha waanguke. Umeona hichi kitu hapa? Naomba nitembee na hizi sentensi, maana ndio zinahubiriwa na hao wanaojiita wachungaji, viongozi. Sikiliza, anasema kwamba tutawazamisha kwenye tamaa ya uchu wa chakula. Hapo tu ona, hebu fikiria, au anze kufumbuka akili. Wachungaji leo ukienda kwenye makambi wakwambia tunachinja ng'ombe. Yaani mchungaji ambaye kabisa anajua kanisa la Mungu kabisa kwamba msingi wa imani yake una roho ya unabii, lakini anakwambia tu kwamba leteni leo kwenye makambi tunachinja ng'ombe, leo watu watakula na kufurahi, tutakunywa, tutafurahi. Hawa wachungaji, mpenzi mtazamaji, wale ambao hamkuona somo lililopita la masuala ya vyakula, hawa wachungaji hawafai kuitwa hata wachungaji. Leo sina muda wa kupitia nukuu hizo, lakini nataka nikwambie hawafai kuitwa. Yaani kwanza ukikuta tu mchungaji anakula nyama, hafai kuitwa hata mchungaji. Sasa wengi wanafikiri ni maneno yetu. Soma hiyo nukuu ambayo unaiona hapo. Sina muda leo wa kupita hapo, lakini nataka nikwambie leo wengi wamewekeza macho kwa hawa wanaowaita viongozi, lakini kimsingi sio viongozi. Dini imechafuliwa kiasi kwamba watu hawaamini hata waamini kitu gani, kwa sababu viongozi ambao natarajia kwamba ndio watawarejesha watu katika matengenezo ndio wanawajaza kwenye uchu wa chakula. Kwa hiyo unakuta watu wanakula tu minyama, wanafurahia tu. Mchungaji anatamka tu kwamba oh, leo mmenijali, nimekula nimeshiba. Hawa wachungaji hawafai hata kuitwa jina wachungaji. Na kama hawafai hata kuitwa jina wachungaji, kama unawasapoti wanakudanganya, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula changu. Chakula neno la Mungu, neno la Mungu halimo. Kila siku mahubiri ni malaini laini, wanahubiri tu mahusiano, wanahubiri tu oh, kufanikiwa, utapata mbaraka, Fanya hivi utapata mbaraka, sijui na vitu gani. Hawa wachungaji wapenzi watazamaji ni waongo. Ipo siku utaelewa. Kuna watu hawaelewi, lakini ipo siku wataelewa. Lakini ni wale wenye hekima tu, kama Danieli 12:10 alivyotuambia, ni wenye hekima tu ndio watakaoelewa. Anasemaje hapa? Wakiharibiwa sasa kwenye uchaguzi mzuri kupitia chakula, watanyanyuliwa na misisimko. Nilijifunza na wewe kipindi cha nyuma kwamba kwa mfano chakula cha nyama kinavyofanya msisimko na vyakula vingine baadhi baadhi ambavyo vina, nakupa tu kazi kujiulize kwa nini mishikaki wanapenda sana kutumia nyama ya mbuzi. Hapo nimekuachia swali, katafute, watakwambia hata duniani nyama ya mbuzi na kitu gani. Lakini watu unawaambia hawataki kuelewa. Nenda, ili swali sita kujibu, nenda kwa mataifa waulize, chunguza chunguza, watakwambia nini maana yake. Lakini watu unawaambia hawataki kuelewa. Na ndio maana misisimko ikija, mwili ukisha uharibu, ukiusisimua, hautaweza kuushinda kabisa. Na ndio maana Paulo anapokuambia zikimbieni tamaa za mwili zipiganazo na roho, anamaanisha maana yake kuna vitu ambavyo vikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu vinaleta matokeo ambayo hautaweza. Utaimba, utaimba, lakini haitawezekana. Kama akili yako inaangalia miziki ya ajabu, inaangalia picha za ajabu, inafurahia midundo ya ajabu, ujue kwamba inapoingia akilini inachakatwa, mwili unarespondi. Kwa hiyo kazi ya mwili ni kurespondi tu kile ambacho wewe ulikuwa Ishakiingiza akilini. Na ndio maana hapa lazima shetani atapata uwanja mkubwa. Kwa sababu gani? Ameisha waharibu akili. Na ndio maana mjumbe wa Mungu akaleta ujumbe ili kuweza kuwaonyesha watu kwamba lazima huku tu watatoka. Na hilo fanya utafiti, walioacha vyakula vya nyama hivi vibovu na matengenezo mengine ndio wanaoendelea kuwa kiroho. Hiyo nimekuachia homework, kafanye. Yaani hiyo ndio iko hivyo. Wanaofanya haya matengenezo ndio wataendelea kupata nuru na nuru zaidi. Ikiwa kama wataendelea kuishi kwa uaminifu ndio watakaofanikiwa. Utakuja unielewe baadaye. Mungu akusaidie. Sikiliza. Anaendelea kusema ataharibu uchaguzi mzuri, anasema ndipo wengi tutawasababisha waanguke. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo shetani usipojua mbinu zake atakufanya tu uanguke. Na ndiyo maana sasa leo vijana wengi wanafurahia miziki ya kisasa. Wanasema kwamba oh, miziki ya kisasa sasa hivi tunatakiwa tudansi kidogo. Na kuna video ilienea sana ya mchungaji mkubwa kabisa inaenea akina Luguli, ilienea kabisa na watu wakawa wanaisikiliza, lakini watu wanasikiliza wanachekelea. Anasema kwamba lazima tudansi kidogo, tusiwachie tu walokole. Alafu watu wanaziona wanachekelea tu, yaani wanaona kabisa mambo yako shwari. Wapenzi watazamaji, huu ni upofu wa kutisha. Na nabii haya, mpenzi mtazamaji, alikuwa amekwisha kuyaona, akaandika kabisa katika kitabu cha Last Day Events, matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 159. Haya yote unayoyaona, dansi hizi zinazochezwa ni shetani katika umbo la wanadamu. Ameingiza mapepo yana dansi kanisani, yana dansi kwenye makanisa, na watu bila kufikiria, bila kumuuliza Bwana, wanadansi nayo. Sikiliza, anasema hivi: mambo ambayo umeyaeleza kuwa yatatokea huko katika jimbo la Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea mara kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kuna mambo ambayo alionyeshwa huko yatatokea kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Wale ambao tumekuwa tukijifunza unabii tunaona kabisa tupo ukingoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tupo mahali ambapo wengi sasa watalala. Wengi watakutwa wamelala wasijue muda wa kujiliwa kwao. Wengi watakutwa katika mambo ambayo yanazidi kuwapumbaza, kuwafanya wasijue hata muda wa kurudi kwa Yesu. Sikiliza, hayo mambo aliyoonyeshwa ni mambo gani kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema? Kabla sanamu ya Nebukadreza haijasimamishwa, ni mambo gani haya nabii aliyaona? Sikiliza mpenzi mtazamaji, huenda ukaelewa. Anasema kila tabia mbaya itadhihirishwa, kila tabia mbaya itadhihirishwa. Leo ndio utaona wanaojidai wanaitunza Sabato ndio wanadhihirisha tabia mbaya mitandaoni. Leo mtu ambaye anajidai mimi ndio msabato, leo ndio wa kwanza kuivunja Sabato. Leo ndio mchungaji wa kwanza kuhubiri mambo laini. Leo ndio mchungaji anaacha kabisa kuhubiri ukweli kwa sababu anaambiwa we usiseme hayo, usiseme kwenye net event, usiseme, utatufanya watuchukie. Na kama unachukia, unaogopa kuchukiwa, mchungaji, unapoteza muda. Kama unaogopa kuchukiwa saa hii, unapoteza muda. Kwani Yesu mtangulizi wako alichukiwa au hakuchukiwa? Alichukiwa. Kwa hiyo kama unaogopa kuchukiwa, unapoteza muda. Sikiliza, anaendelea kusema patakuwa na makelele. Patakuwa na nini? Makelele. Ngoja nimalize. Zikiwa na ngoma, muziki na kucheza dansi. Sikiliza hizo dansi sasa, mpenzi mtazamaji, uone ziko ndani ya kanisa. Makanisa haya ya kisasa ya kisabato, na wanakwambia tunajenga makanisa ya kisasa. Hebu sikiliza hizo ngoma zinazolia humo. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona hizo ngoma ni makanisa hayo ya Wasabato. Wapendwa, ni aibu.
Na haya lazima yatokee kama yalivyotabiriwa, na sisi tupo kuwaonyesha haya yaliyotabiriwa ndiyo mnayaona. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha kwamba itafikia hatua kuna watu wataona kama hamna nuru, watabidi wakae, lakini Mungu atakuwa na kusudi la hawa watu ili wasije wakaharibiwa na hawa mbwa mwitu, majasusi na hawa mapadri ambao kwa jina la wachungaji wa Kisabato, lakini kumbe sio wachungaji. Mpenzi mtazamaji, hii ninakwambia kwa upole kabisa, siku moja uelewe. Leo tuna majasusi ambao wanajiita ni wachungaji, ila kimsingi sio wachungaji, kwa sababu ukiniambia huyu ni mchungaji anapinga ujumbe wa afya, unamwambia mchungaji akwambia hata hivyo kanisa halina msimamo. Unamwambia wewe, mbona mnapika na Sabato siku ya makambi, mbona mnapika na Sabato? Anakwambia msifanye Sabato kuwa mzigo. Huyu ni mchungaji kweli? Hawa sio wachungaji. Sikiliza uone anasema nini? Patakuwa na makelele zikiwa na ngoma, muziki na kucheza dansi. Anasema fahamu za watu wenye akili timamu zitavurugwa kiasi kwamba hawataweza kuaminika katika kufanya maamuzi sahihi. Sentensi zile zile nilizokusomea mwanzo, sentensi zile zile nilizokuonyesha kwenye nini, kwenye njozi ya nabii. Fahamu zitavurugwa, mziki unaharibu fahamu. Wengi unawaambia, ndio maana hata kule na nitakazia kwenye elimu kule, nitakazia hapo. Mwisho wa elimu zao nilikwambia lazima wacheze dance. Mwisho wa shule zao maarufu boys and girls wanapelekwa kucheza dance. Mtu haelewi tu. Mzazi amekaa nyumbani anafunua Biblia yake kwamba oh, mwanangu yuko kule. Mzazi utakuja ujue, ila umekwisha kuchelewa. Na kuna wengine wazazi mpaka watoto wanauliza, anamwambia we soma hivyo hivyo tu, we mradi tu ukapate ajira. Yaani kweli unashindwa eti soma tu ili ukapate ajira. Ha! Hiyo elimu mbovu ichukue tu, imradi tu ukapate ajira. Na nitakuja siku moja kutoa somo kwa neema ya Mungu anisaidie tu, nitakuonyesha ubovu wa hii elimu kwenye akili yako ya kiroho, na nitakuonyesha makosa. Yaani sawa na leo mtu ukimuuliza kwa mfano hivi, nitakuja nikwambie hapo hivi, jua ndo huwa linazunguka au dunia ndo huwa inazunguka? Na tutakuja tuone, maana najua hata wewe akili yako tayari inafahamu vitu fulani ulivyofundishwa huko, lakini nikikwambia nithibitishie kwa maandiko, sijui kama hicho kitu utakithibitisha. Tutakuja tuyaone haya yote, na ndo hapo ukikutana sana maswali utashindwa kuyajibu, utashindwa kuyajibu. Ila leo sizungumzie hapo, nimekugusia tu. Mwenye akili ameanza kuelewa kwamba ila kuna kitu hapa. Takuja kwenye hilo somo na nitahakikisha kwa neema ya Kristo unaujua ukweli, uchaguzi wako uchague mwenyewe, ili uone kwamba kuna vitu unapandikiziwa vikikuharibu akili. Mwisho wa siku unajikuta unaamini kitu cha ajabu kabisa, na Mungu anashangaa, wanangu hata hawaoni. Yaani mtu haoni hata jua yeye mwenyewe halioni, lakini anaamini kitu cha ajabu. Takuja tuyaone hayo. Sikiliza. Anaendelea kusema hapa, anasema ghasia za makelele hustua fahamu na kupotosha kile ambacho kama kingefanywa kwa usahihi kingekuwa baraka. Umeona? Kushtua, yani maana yake kinakubadili, unaswichiwa kidogo, ukibadilishwa tu unaanza kuitikia kile ambacho umekiangalia sasa. Na ndio maana siku moja kwenye mziki nilikwambia kwa nini mtu akisikia tu mziki anaanza kunesa hivi? Kwa sababu tayari amestuliwa mahali fulani, kwa hiyo mwili unaanza kurespondi tu. Sikiliza, anaendelea kusema hapa, anaendelea kusema nguvu za mawakala wa kishetani huchanganya. Hapa sasa nisikize vizuri. Hapa nisikize vizuri, maana nimekwisha kukuambia huko mapepo leo ndo yana dansi na watu, yana dansi na vijana, yana dansi na wachungaji, yana dansi na wakuu wanaojiita wakubwa, yana dansi nao na wao wanafurahi. Sikiliza, anasema hivi.
Nguvu za mawakala wa kishetani huchanganyika pamoja na vishindo na makelele ili kuwa sherehe kubwa. Na hili huhesabiwa kuwa ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Ehe. Nilikuonyesha siku ile video hizi ambazo wamezionyesha mitandaoni mpaka watu wanaangalia wanashangaa nini hiki? Ukweli uko huku kweli. Leo nitakupa hitimisho zuri mpenzi mtazamaji, usikate tamaa. Ukweli bado unapatikana na leo utaenda kujua kwa neema ya Kristo. Kwa hiyo hawa wameanzisha staili mpya na Nigeria imekuja na staili hizi mpya ambazo ndio wanaita staili za kisasa. Na hizi staili ndio tunaziona kwamba leo wanaziimba kanisani. Nitakukumbusha kuna kwaya inaitwa Ambassadors of Christ. Si ndio wanaita hivyo?
Yes.
Ehe. Unajua nyuma Wasabato tulikuwa tunaimba kwa namna tofauti sana. Na mimi kipindi napenda nyimbo nasikiliza. Ndugu yangu, ili siwezi kusema nikadanganya, ikatokea ikwaya Ambassadors of Christ. Ikaleta mfumo mpya kabisa wa kuimba. Kwaya nyingi zikaanza kuifuata. Na ndipo utagundua kwamba mziki ulianza kubadilika kupita maelezo kwa kasi. Kwa hiyo sasa hivi utagundua waliweka mchango mkubwa sana kwenye kubadilisha uimbaji. Na nyimbo leo za zile za zamani nzuri zinaonekana za kishamba. Yaani ukionekana unasikiza huyu mshamba bado. Nataka nikwambie, amka mpenzi mtazamaji, amka, amka, sikiliza. Kwa hiyo mawakala wa shetani watakuwa miongoni mwa wale wanaojiita wanamjua Mungu, na wataanza kudansi na kupiga makelele na kuleta staili mpya. Watu wanaambiwa ni ukakamavu, tunajifunza kwa sababu ya wakati wa taabu. Mpenzi mtazamaji, umedanganywa. Yaani unafundishwa kwenda kupotea. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ufundishwe. Ulishawahi kuona kwamba majasusi, ulishaona yanakaa sana yanasoma Biblia, au ushaona utawala wa upapa unakaza sana kwenye Biblia? Jamani, leo tunajifunza Danieli 7. Ushawahi kuona? Utaona kwamba hawa wanawaza tu kucheza, kudansi. Ndio maana vijana wengi utaona wanawaza tu kupiga kwata, wakimaliza watoke whip whip, sio nini, wanamaliza wanakimbia. Nyimbo za leo utakuwa ni shahidi, wanakwaya wakimaliza kuimba tu hao wanatoka nje, wakitoto Sayuni wanajiita mara Sayuni sio nini, kwaya kwaya zinapewa majina hizo, si vitu gani, njoni, wanakuja wanakimbia kutoka nje. Kwa nini haya mambo yote? Ni kwa sababu tayari shetani ameshaingiza mawakala wake, na hawa nitakuonyesha alikwisha kuwaingiza, nilikuonyesha kwenye ile njozi na nitakuonyesha tena. Sikiliza, anaendelea kumalizia hapo, anasema hayo mambo yataonekana kama ni Roho Mtakatifu. Yale mambo yaliyokuwepo zamani yatatendeka tena katika wakati ujao. Umeona? Shetani ataufanya muziki kuwa mtego kufuatana na jinsi unavyopigwa na kuimbwa. Na mpenzi mtazamaji, mziki utakuwa ni mtego mkubwa sana kufuatana na unavyopigwa na kuimbwa. Leo utaona miziki ya reggae, miziki ya bongo flava ndo watu wanaitungia nyimbo za kumsifu Bwana. Mpenzi mtazamaji, kwa hiyo utakuta kwamba miziki hiyo mtu ikianza tu tayari mtu akili yake inaanza kudansi tu. Yaani hata wimbo haujui kwamba unamaanisha nini, anaanza kudansi. Ndio maana mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kuna uhusiano mkubwa kati ya mziki na kumcha Mungu. Ukiharibu tu hapo, haumchi Mungu, unamcha shetani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, aliyaonyesha haya nabii kuwa tutafanya nini kuweza kuteka. Anasema hivi, hiyo Testimony to Ministers ukurasa wa 475 aya ya kwanza, nitajipatia watu wawe ni watumishi wangu wa siri, wale walio tayari kupokea mafundisho ya uongo na ukweli wa kutosha, wauchanganye ili kuzidanganya roho za watu.
Pia nitawatumia watu wasioamini miongoni mwao wawe pale watakaoelezea na kuleta mashaka juu ya ujumbe wa Bwana wenye onyo kwa kanisa lake. Mbajo anahubiri pale, analeta watu wenye mashaka. Usimsikilize huyo, anakupotosha, anakutoa, atakutoa, hata msiwasikilize. Yaani watu wenye mashaka, hata unakuta ni mchungaji, msiwasikilize hao. Hao ni wapotoshaji. Afu nyie msisikize mambo ya mtandaoni, wakati ilihali wao wanahubiri mambo ya hovyo, mambo ya kuchekesha chekesha mtandaoni. Alafu anakuambia usisikize sana wahubiri wa mtandaoni. Ni upofu wa kutisha, mpenzi mtazamaji. Sikiliza, anaendelea kusema kama watu watasoma, anasema kama watu watasoma na kuamini maonyo hayo, basi tutakuwa na matumaini kidogo sana ya kuwashinda. Kama tutaupindua mvuto wao, wasifuatilie maonyo haya, watabakia kwenye giza la nguvu zetu za ujinga na kutoamini, na hatimaye tutawapatia nafasi na vyeo vyetu mwishowe. Hapa ndo nitakwambia kuna wachungaji, yani hili sitakuficha, kuna wachungaji wamepewa vyeo ndani ya kanisa, hawatausema ukweli. Na hata kama waliusema ukweli zamani, sasa hivi wanasema uongo kwa kupakapaka mafuta ukweli. Na hata kama waliusema ukweli zamani, ukiwaletea wewe ulisema hiki, watasema micho, yani watakwepa tu kwa aina fulani. Wamepewa vyeo. Na siku ile nilikuonyesha kwenye ile video kwamba wataenda kulipwa hadi na zaka zitaenda kuhesabiwa kule. Hivi hebu nisikize wale mliosikiza somo lililopita. Yaani eti mapato yanaenda kuhesabiwa duniani. Kweli haujapata tu akili kwamba hapa kuna mchezo unachezeka? Maana yake kuna watu wanalipwa. Na siku ile nilikuonyesha hizo habari. Kuna watu wanalipwa huko. Kwa hiyo wanakula mshahara mara wanalipwa huko kwa kufanya hii kazi, lakini watu hawaelewi. Mpenzi mtazamaji, Mungu anakuita leo tena, sauti hii ambayo inakuita wewe ambaye unatamani kuishi ukweli. Achana kabisa na miziki ya kidunia, achana na staili magwalide, achana na vyama vya kipuzi. Achana na wasanii hawa. Na nisije nikasahau kumgusia, kuna DJ mmoja ambaye yupo Kenya pale anaitwa DJ nani?
Kezi.
Kezi. Hawa watu wamewekwa kwa ajili unapopata ujumbe DJ Kezi, ujumbe Mungu akusaidie ukauelewe. Huo mziki unaowimba sio mziki wa Kisabato. Kasome hata historia ya Wasabato. Mziki huo ni wa kupoteza watu. Kezi, kama unapata ujumbe, Mungu akusaidie kujua kabisa huu uimbaji ni wa kupoteza watu. Uimbaji, hebu ona hapo anachokimba. Ona kwanza, usije ukasema namsemelea tu kwa namna ambayo haieleweki. Msikize. Umesikiza hapo. Sasa huu mziki ndo watu wa duniani wanauona. Watasema kweli hawa ni Wasabato ninaowasikiaga au na kuwafahamu? Hapana mpenzi mtazamaji, hapana, hapana. Kesi Kerubo, unapopata ujumbe, Mungu akusaidie. Mmepewa sauti nzuri, sauti zenu msimtukuze shetani. Sina muda tu wa kukaa na ninyi. Kama ningepata hiyo nafasi ningekaa na ninyi tukazungumza, lakini sauti hii naomba iwafikie, kwa sababu wengi wamepotezwa na miziki hiyo.
They call me DJ K, ni Rose Muhando.
Miziki hiyo imewapoteza.
Teddy B, eti we umeokoka, hutaki kuacha bia.
Katafakarini njia zenu, mtadaiwa. Mziki huu ni wa kipagani.
Mchungaji kanisani, kukemea unakimbia.
Mziki huu hauwavuti watu kwa Kristo, unawapoteza.
Kwaya tena nzuri, uzinzi umekulemea.
Mziki huu unapoteza sifa ya hata jina tu la kuitwa la kanisa la Mungu.
Wana maombi ila sasa kwa umbea. Umepelekwa katoloni
Kafanyeni matengenezo. Kesi Kerubo, DJ Kezi, huu mziki mnaoimba, narudia tena, sauti hii inapowafikia mjue kabisa huo ni mziki wa kishetani.
na tena sala ya toba kila siku umezoea.
Ibada yake imeanzia huko, Na nilikwisha kufundisha, utafuatilia masomo kama ukipata utafuatilia masomo. Nilikwisha kufundisha habari ya majasusi ambao walikuwa wamegawanyika. Nilifundisha masuala mengi kuhusiana na wale waliokimbilia kisiwa cha Malta, tukazungumzia habari za Freemason, tukazungumzia mambo mengi. Nikakueleza mziki ulikoanzia, jinsi haya mambo ya kidunia yalivyoletwa, luninga zilivyoletwa kuwateka watoto wengi. Watoto wamekaa tu, mtoto wa Mprotestanti wa leo amekaa na angalia Kilikuu, amekaa na angalia Akili Akili, mtoto anasikiza Akili Akili, mtoto haijui kweli, anasikiliza hizo nyimbo Akili Akili, si nini nini, mtoto ndo amejaza hivyo. Mzazi kama mtoto namlisha haya, umepoteza. Sikiliza ukurasa wa 370 kitabu cha Testimony, utasoma kwa muda wako. Testimony ya 6, 370 aya ya 3. Mungu sasa atendi kazi kuwaleta watu kwenye ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya washiriki na watu ambao hawataki kuongoka, wachungaji ambao hawataki kuelewa, wachungaji wanaogopa kuisema kweli. Mpenzi mtazamaji, kimbia kwenye uasi huo. Na nilikwisha kuambia tunaingia katika kipindi cha makanisa ya nyumbani. Yaani nyumba ndio itakuwa kanisa. Utakuja unielewe hii sentensi. Wale ambao hatujaanza kufanyia mazoezi haya, tutakuja tuelewe, lakini tumekwisha kuchelewa. Na ukizungumzia tu kanisa nyumbani, maana yake lazima uanze elimu gani unampatia. Kwa sababu huwezi ukasema una kanisa nyumbani alafu mtoto anaenda kulishwa pengine. Anavyolishwa ni vya ajabu. Sikiliza, kitabu ni cha Desire of Ages, tunapoenda kufunga na hii nukuu, mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 481 Kiswahili, Kiingereza ukurasa wa 635, sura ni ya 69. Mwishoni kabisa aya ya 5 kutoka mwisho, wale wenye kitabu hiki anasema, ulimwengu ukiwa umejawa na vurugu, ukiwa umejawa na anasa zilizo kinyume na Mungu, ukiwa umelala usingizi katika usalama wa bandia, watu wanakuona kuja kwa Bwana kukiwa mbali, watu wanakuona kuja kwa Bwana kukiwa mbali. Kwa nini? Maisha wanaoishi yanaonyesha wanasema Yesu bado sana kuja. Kumbuka, maisha unayoishi ndio yanayojulisha kwamba Yesu anakuja karibuni au haji. Maisha unayoishi ndio yataonyesha watu kwamba hakika tumefikia mwisho, tunatakiwa kuchangamka. Kwa hiyo kama unaishi kizembe, maana yake unatangaza Yesu bado yuko mbali. Sikiliza, anaendelea kusema, wanayacheka maonyo, wanajivuna kwa kiburi kwamba vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Sikiliza, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Sikiliza, tutaendelea kuzama zaidi katika kupenda raha. Wanayasema haya, sikiliza. Lakini Kristo anasema, tazama naja kama mwivi. Mpenzi mtazamaji, kama utaendelea kucheza magwaride hayo, kama utaendelea kuimba nyimbo hizo, kama utaendelea kuwauza watoto wako kwa Moleki, kuwauza kwa watoto wako kwa Mungu yule wa Foiniki, unawauza watoto wako kwa Baali, unawauza watoto wako kwa miungu ya kipagani, kwa shetani. Mpenzi mtazamaji, sikiliza sauti ya Kristo anasema na wewe leo. Anasema, katika wakati ule ule ulimwengu unapouliza kwa kubeza kwamba iko wapi ahadi ile ya kuja kwake, dalili ziko zinatimia. Sikiliza, wakati watu wanauliza iko wapi ahadi ya kuja kwake, dalili zinazidi kutimia, mpenzi mtazamaji, lakini kwa wengi zitakuwa kana kwamba hazikuwahi kufunuliwa kwao. Wengi zitakuwa kana kwamba wahubiri hawakuhubiri, wengi watakuwa kana kwamba hawakuonywa. Sikiliza, anaendelea kusema, wakati wanapolia wakisema kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapokuja. Wakati mwenye kubeza, mwenye kukataa ukweli anapokuwa amekuwa na imani potofu, wakati kazi za kila siku katika njia mbalimbali za kupata pesa zinapoendelea kufanywa pasipo kujali. Aya ya mwisho, mwanafunzi unayenisikiliza, mzazi unayenisikiliza, wewe unayetafuta ukweli, mtoto unayetafuta ukweli, aya ya mwisho isikiliza, mstari wa mwisho.
ukakuokoe katika maisha yako. Sikiliza, anasema wakati mwanafunzi msomi anapokuwa katika juhudi ya kutafuta kufahamu kila kitu isipokuwa Biblia yake, Kristo anakuja kama mwivi. Mpenzi mtazamaji, wakati mtoto anasema nitaenda mpaka juu huko, nifike juu, wakati Biblia yake haimo kichwani, anachofundishwa chote ni kinyume ya Biblia. Mpenzi mtazamaji, Yesu anakuja kama mwivi. Matumaini yao yote ambayo walifikiri wataishi miaka 50 inayokuja inaenda kukoma. Mpenzi mtazamaji, utakuwa upande gani Yesu anapokuja mara ya pili? Nataka nikupe shauri mpenzi mtazamaji, chagua kuishi maelekezo ya Mungu. Familia yako, baba, mama na watoto ni kanisa la Mungu nyinyi. Mungu anawataka muishi kama anavyoelekeza. Ni muda sasa wa kuchagua kumcha Bwana na kuacha uasi. Ni muda sasa wa kujitenga na uasi. Ni muda sasa wa kutafuta ukweli kwa gharama yoyote. Ni muda sasa wa kutafuta kuinunua kweli na sio kuiuza. Ni muda sasa wa kuitafuta kweli ya neno la Mungu. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki unaposhare na kusambaza ujumbe huu ili na mtu fulani akaweze kuokolewa. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji. Share jumbe hizi watu wakaweze kuokolewa. Basi Mungu akubariki. Tunapoenda kuomba na kusii, kawe na tafakari ya kina juu ya elimu uliyoichagua, juu ya mtoto wako ulikompeleka, juu ya kanisa ulikochagua kwenda. Kama kanisa halina ukweli, usimpeleke mtoto wako huko. Haijalishi hata kama limeandikwa Waadventista wa Sabato, ila kama hamna kweli usimpeleke. Ni heri kasalie nyumbani itunze Sabato, lakini kumpeleka kule umeangamia, umepoteza. Lakini wewe ambaye yamkini hauijui Sabato, lakini wewe ambaye umeingia jana kuijua Sabato, nataka nikutie moyo, Sabato ni hiyo hiyo, ni Jumamosi hiyo hiyo, siku ya ibada. Lakini swali litakuja, wapi unaenda kufanyia ibada? Wapi ambapo unaenda kumfanyia Mungu ibada? Hapo ndipo kitabaki kuwa ni kipengele. Viongozi wengi wameasi, wameasi hadharani. Chagua uchaguzi sahihi, itafute kweli pale inapopatikana. Kama kuna kundi au watu fulani au familia fulani zinakusanyika kwa ajili ya ukweli, kajiunge, mutafute ukweli. Yesu alipokutana na Msamaria, mpenzi mtazamaji, yule Msamaria pale kisimani kwenye Yohana 4, utasoma kwa muda wako, alimwambia Yesu hayo maneno kwamba nyinyi mnasema mnasali Yerusalemu, Mungu wa kweli yuko Yerusalemu. Yesu alimwambia tu kwamba mama, mwanamke, saa inakuja waabuduo halisi watamwabudu Bwana, watamwabudu Baba, watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho na kweli, popote popote Mungu anaweza akaabudiwa. Wengi wanasema tu walipo wawili watatu, mimi nipo kati yao, lakini ukiwaambia anzisheni ibada nyumbani, wanakwambia hapa haitafaa, sio kanisa. Umepotezwa na hawa wachungaji, wakuongozao ndio wakoseshao. Mungu atupatie nafasi tena nyingine ili tuweze kuamshana zaidi. Mungu akubariki. Tunapoenda kuomba, tupige magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia, walau tu kusikia hata maneno yako haya, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kijana yule, msikilizaji yule, mama yule, mtoto yule, baba yule, dada, kaka ambaye amejitoa, ametoa nafasi yake, ametoa bando lake, amepita tu akaona linki hii, akasema abonyeze kuna nini. Bwana, umesema pamoja naye, msaidie akaweze kuamka kabla hajachelewa. Msaidie mtoto yule ambaye amesikia ukweli huu, kijana yule, baba yule, mama yule Amesikia tu ukweli huu akaona, wacha nitazame shetani gani huyu ameingia katika kanisa la Mungu. Lakini amekutana na ujumbe ambao unaendelea kumtia moyo. Bwana msaidie asikate tamaa. Shetani atatenda kiasi cha kustajabisha mno, bado ataendelea kutenda mabaya mengi mno. Msaidie mtoto wako asikatishwe tamaa, aendelee kuitunza sabato yako, aendelee kutunza ukweli wako, lakini akifata maelekezo yako na sio maelekezo ya viongozi waliokuasi wewe. Lakini ninaomba kwa ajili ya mchungaji yule, mwinjilisti yule, mtumishi yule ambaye anatamani kuzisema hizi kweli, lakini anaogopa huenda atafutwa kuwa mchungaji, huenda atafutwa kuwa mwinjilisti, huenda hatapewa tena kuhubiri mimbarani, na anaogopa sasa kusema ukweli. Bwana msaidie mtu mmoja akasimame imara. Msaidie, msaidie. Una mtu fulani anatamani kuachana na elimu za kidunia, kuachana na mambo yote dunia inayofundisha kinyume na Mungu. Anatamani, najua wapo wanatamani kabisa kusimamia ukweli huu. Bwana akafungue njia kwa ajili yao. Huenda yamkini mbele wanakuwa kama hawaoni, wanaona kama giza, ukoo unawategemea, wamewambia ukoo unawategemea. Oh, Bwana msaidie mtu yule akakuona wewe uliye njia, kweli na uzima. Baba, tusaidie kabla hatujachelewa. Hata mimi ambaye ninatoa masomo haya Bwana, na hawa wanaonisikiliza, kuwa pamoja nasi Bwana. Sote tuandae siku moja tutafurahi kwamba ulitutafuta kwa njia ya ajabu sana. Baba, tunakusihi panapo nafasi, tupatie nafasi tena ya kuita sauti yako, kuisikia. Jina lako litazidi kutukuzwa. Tunaomba uturehemu, warehemu wote ambao wamekuwa wakifanya mizaa na dhihaka kwa ujumbe wako. Wasaidie Bwana, warehemu hawajui. Sante kwa sababu tunaamini yote utayatenda, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.